Cha baba ni chori chori.
Ah.
Alafu face media. Ah, Dennis.
Dennis, uko sawa?
Education is that.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu na mimi nikiwa hapa naongea kama business community. Nataka nichukue mama yetu mmoja wa bunge niende andike ile kazi yangu. Na huyu madam nachukua kuanzia kesho uko kazi. Uko sawa?
Congratulations.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker.
To appreciate.
Mr. Speaker, nikienda kwa mada ambayo inaenda ni mada ya ma-CS ambayo ililetwa kwa hii bunge. Siasa ambayo Ruto alitupea hawafanyi kazi yoyote. Tukianza na Opiyo Wandai ni bubu. Haongei, fuel imeongezwa, bado na address maneno ya fuel, Ruto anaenda kwa media kuongelea fuel. Tukiongelea maneno ya Mbadi, kazi yake ni pasta anahubiri. Kama Mbadi alikuwa pasta, atafute kanisa yake, afungue kanisa, akuwe kama Kanyari, akuwe kama Owuor, akuwe kama wale wahubiri wengine.
And it's true.
Juu Mbadi hawezi beba pesa yetu. Hata pesa yetu hatuko safe kwa Mbadi. Tukiona Mbadi vizuri. Ukiona Wycliffe Oparanya, hawa ni wale masiasa Raila Amolo Odinga alileta. Anaanza kusema nini? Amepewa kazi na jui kazi yake. Nini Oparanya anafanya hapo? Hakuna.
Angalia huku pia.
Kama wale Wakikuyu. Wakikuyu wako na CS wanane na wanapinga hii serikali. Wanasema Ruto hawezani. Kindiki anatoka Kikuyuni. Bado Wakikuyu wanapinga serikali. Wajaluo mmerogwa ama mko na shida gani?
Nataka kupenda.
Opiyo Wandai na John Mbadi hawafanyi kitu. Wanafanya nini? Ati mnasema mko tutam. Tuko tutam na sisi Wajaluo sisi hatuna kazi. Wale Wakikuyu walishaendelea kitambo. Wakisii waliendelea kitambo. Hatuwezi linganisha sasa hii Wajaluo na Wakikuyu. Maybe kwa English Mjaluo anasema. Na ya kufanya kazi haana. Hata kwa hii bunge tunaona.
Kweli.
Wajaluo wengi wako sharp kwa English, wako hapo kwa hii bunge. Na Wakikuyu wanachonga waru, wako wapi sasa hii? Si hii bunge kuna Mkikuyu mmoja.
Wanalia Mr. Ruto.
Mmoja tu ndio tuko nayo.
Nani huyu?
Na yeye pia ako tu hivi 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 tu amechanganyikiwa tu. Si ndio?
Mniga.
So Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea mada ya mwisho.
Mniga kwa Mayolo. Mniga kwa United States of America.
Na hii mada ya wewe mama pia nyamaza, nataka kupea kazi.
Yeah.
Nyamaza, nishakuandika kazi, wewe nyamaza. Hata ukitoka hapa kesho uende songe juu nakupea pesa hii. Haya, asante.
Congratulations. I appreciate.
So kitu hiki Mr. Speaker, nataka niongelee mada moja na ndio inaniumiza pesa ya mwisho sana. Hii maneno ya kutusi wanasiasa, wanajakaranda tuwachane nayo.
Kabisa.
Ndio inatuumiza.
Kabisa.
Ati nani akipata na wewe hujaitwa lazima utusi huyu mtu ndio ufike hapo.
Kabisa.
Mbona tunafanya hivyo?
Mbaya.
Hiyo ni ukweli.
Na hiyo ndio maneno yenye inaendelea kwa hii bunge la Jacaranda. Na wanasiasa, usiwahi tumia mtu pesa atusi mtu mwingine.
Wako na wivu. Ni ukweli.
Mnakumbuka wakati tulienda kwa Rigathi Gachagua? Kumbukeni ndio wakati tulibebana tu hapo polepole, ndugu yetu Ng'ombe aliumia, mama moja alijitokeza akatupeleka wapi?
Tukaenda.
Kwa Rigathi Gachagua. Na leo hii ule mama ambaye alitupeleka kwa Rigathi Gachagua, bwana yake ni Mjaluo. Bwana yake ni Mjaluo, anaitwa Boss Orlando. Na Mkikuyu hapa anatusi huyo mama, anasema Mjaluo wetu amewekwa.
Ni nani huyo?
Mjaluo unaweka?
Alishaweka aliongea
Makosa.
Unaweka mwanaume Mjaluo? Surely.
kama walimtusi siku gani?
Anatusi Manabei ambaye anasimama Bahati constituency, Mkikuyu wa hii bunge, kinyungu mcheke.
Siku gani? Kwanza aende tusi huko Githurai kwa huko.
Umerogwa. Ati asipoitwa na Mkikuyu mwenzake anaona hiyo ni ukabila.
Aende kwa bunge la Githurai huko.
Kinyungu mcheke mali uko hapa, naona uko hapa nyuma yangu. Wacha maneno ya ukabila. Na ukabila naanza na wewe.
Atakimbia
Wachana na Manabei, heshimu Manabei.
vile kabisa.
Na heshimu Boss Orlando. Inaniuma sana.
Kabisa.
Ati wewe usipoitwa kwa meza lazima utusi uende hapo. Ndindi Nyoro ulitusi. Kila mtu unatusi.
Ako na roho mbaya yeye.
Ndindi Nyoro unatusi.
Akiona
Babu Owino unatusi. Mejja Donk unatusi. Sasa hii Manabei wewe nyamaza, hiyo ndio serious nini?
Tulia mama.
Manabei unatusi. Sasa hii sasa unaenda kutusi kwa Jaluo. Ukabila unaisha lini?
Aende Githurai.
So kinyungu mcheke kwa hii bunge la wananchi ya Jacaranda.
Hata kwa hapa.
Rais wa hii bunge la wananchi ya Jacaranda, tafadhali angalia hii maneno na huyu kijana akiendelea hivi, hatakaa hivi juu yake. Asante sana.
Pea Dennis.
Haya, asante.
Na alitusi Manda Base siku gani?
Hey.